Unaweza ukanisahihisha kama nitakuwa niko wrong au nitakuwa sipo sahihi. Moja kati ya timu ambayo inahitaji kufika mbali katika michuano ya kimataifa ni pamoja na Young Africa, wakiwa na uwekezaji mkubwa kutoka kampuni yao ambao ni wadhamini wao wa GSM, ambao wameweka hela ya fedha nyingi kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri. Usajili wa mtu kama Khalid Aucho, usajili wa Ducapel Moloko, usajili wa Aziz Ki, usajili wa mtu kama Bernard Morrison, usajili wa mtu kama Tuisila Kisinda iwapo watacheza katika mchezo hiyo mpaka hatua ya makundi, lakini pia usajili wa mtu kama nafasi ya kiungo mtu kama Yannick Bangala. Ni wachezaji ambao wana quality kubwa katika michezo ya kimataifa. Benchi la ufundi, wachezaji, uongozi wa klabu ya Yanga wanadaiwa matokeo, wanadaiwa kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa. Kitu ambacho kinazungumzwa ni viongozi wa klabu ya Yanga, je, wamewekeza nini katika timu kuelekea katika michuano hii ya vilabu bingwa barani Afrika? Mfupa mgumu utakuwa dhidi ya Al Hilal ya Sudan, moja kati ya timu ambayo huenda ina uwekezaji mkubwa kuelekea michuano hii kufuzu hatua ya makundi. Nikwambie tu, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze kuna jambo ambalo amelizungumza kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo wa raundi ya kwanza michuano ya vilabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kocha Cedric Kaze, amesema tunaenda kucheza na Al Hilal, naamini kuwa ni mechi ambayo wote tuna nafasi ya kufuzu. Nimewaangalia kwenye mechi zote mbili, mechi ya kwanza waliocheza na Ethiopia na mechi ya marudiano. Naamini tuko asilimia 50/50, wote tuna nafasi na tuna mechi ambayo itatuamulia katika details ndogo ndogo. Ni mechi ambayo itaweza kuamua katika vitu vidogo vidogo. Kuna vitu sisi inabidi tubadilike. Tunakosa sana magoli mengi, tunakosa nafasi nyingi za wazi. Inabidi kuwa makini katika dakika 90 za mechi zote mbili. Hichi ni kitu ambacho amekizungumza Cedric Kaze. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalizungumza ni kwamba tayari makocha, benchi la ufundi la klabu ya Yanga washaistadi timu ya Al Hilal. Ni timu ya aina gani, inacheza mpira gani? Kwa mujibu wa Kaze, ameiona Al Hilal mechi zake mbili dhidi ya St George, mechi ya kwanza iliyopigwa ugenini Ethiopia katika St George akiwa nyumbani, na ambapo St George kuweza kupata matokeo mazuri, lakini ilivyokwenda ugenini pia unaona the way ambavyo mechi ilivyoisha kwa sare na mwisho wa siku kwenda katika matuta na mikwaju ya penalty. Lakini kitu ambacho amekizungumza Cedric Kaze cha kwanza ni kwamba tayari wamesha istadi, washaiona timu ya Al Hilal ni timu ya aina gani. Kitu cha pili, bado mchezo wa dhidi ya Al Hilal ni mchezo ambao utaipa tiketi mojawapo timu mojawapo kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa mujibu wa Cedric Kaze anasema ni mechi ni 50-50, asilimia 50 kwa 50. Mechi inaamuliwaje? Cedric Kaze anasema ni details ama taarifa, vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo huwa zinaamua katika mechi hizi ambazo yanamata sana magoli. Kitu cha tatu ambacho amekizungumza Kaze ni kuhusiana na kuscore magoli ambayo yanapatikana dakika 90. Anasema katika mechi zao ambazo wamecheza wanakosa sana magoli mengi ya wazi. Anasema inabidi tutumie nafasi ambazo zinapatikana katika dakika 90 za mchezo. Wewe una komenti gani kuhusiana na Cedric Kaze kuzungumzia mchezo wao dhidi ya Al Hilal, mtazamaji wa S500